Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena, wana wa Mungu, watumishi wa Mungu walioko Marekani, Afrika, kwa wale wote ambao wanatuangalia, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo tutaangalia neno ambalo linasema WAKRISTO. Wale ambao wanaitwa WAKRISTO ni wakina nani? Haleluya, haleluya tena. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo mtakatifu, Injili ya Mathayo 5, Injili ya Mathayo 5:17 hadi 18. Neno la Mungu linasema hivi: msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. 18. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Haleluya, haleluya sana. Leo tunaangalia neno WAKRISTO. WAKRISTO ni wanani? WAKRISTO ni wale ambao wanaomfuata Kristo, ndio wanaitwa WAKRISTO. Ni wale wanaomfuata Kristo. Lakini haijamaanisha kwamba umeokoka. Hata kwenda kanisani haijamaanisha pia umeokoka. Kuna ambao wanaenda kanisani lakini hawana nia ya kwenda kanisani, hawana sababu ya kwenda kanisani. Wanaenda kanisani labda kuna mechi hiyo siku, wanaangalia zao mechi wakiwa kanisani wakati wa mhubiri. Mara hawaoni hata umuhimu wa mafundisho, wanakuwa mhubiri anakawia, mhubiri anakawia, hawajali kuhusiana na kitu chochote kile cha kanisa. Kwa hiyo kwenda kanisani haijamaanisha umeokoka. Bwana tusaidie sana. Hata kusoma neno la Mungu, hata kuhubiri haijamaanisha kwamba umeokoka. Sasa hivi WAKRISTO tumepoteza wokovu wa kweli ambao kwanza unamhitaji Roho Mtakatifu. Pili ni kumtumainia Bwana kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Tumeutupilia huo wokovu mbali sana. Ukiwaambia watu ukweli, wanaona kwamba unawaonea. Ukiwaambia watu ukweli, wanatafuta nao ukweli wao. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na yeye Kristo ndo jiwe kuu la pembeni. Ina maana ukweli ni neno la Mungu. Mkristo ukishaenda kinyume na neno la Mungu, wewe uko katika dhambi. Wewe ni mfuasi tu, haujawa Mkristo wa kweli kweli, wa kweli. Haleluya, haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Hatutachoka kuambiana ukweli, hatutachoka kuambiana ukweli, maana Mungu ametuita tuongee ukweli. Tuongee ukweli ili kwamba mataifa wajue kwamba Mungu yuko na Mungu anahukumu juu ya wale ambao hawatamwamini. Jameni, ni siku za mwisho. Kila mtu atengeneze maisha yake na Mungu. Kila mtu atengeneze maisha yake na Mungu. Biblia inasema kwamba siku za mwisho zitakuwa siku za hatari sana. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wanafiki, watakuwa wenye kupenda dunia kuliko kumpenda Mungu, watukanaji, mambo mengi sana katika siku za mwisho. Kwa hiyo tengeneza maisha yako na Yesu. Ukweli huu unakujia. Ukweli huu unakujia, utengeneze maisha yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo wa kweli ni yule anayekagua maisha yake kila siku. Usiwe kama Mafarisayo. Biblia inasema kwamba ole wenu enyi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafanana na makaburi yaliyopakwa kwa choka, lakini ndani mmejaa uchafu na wafu wako humo. Imagine. Imagine.
Unaweza ukaigiza Ukristo, lakini mwisho wa siku hukumu iko juu yako. Unaweza ukafanana Mkristo na vitambaa unavaa kabisa sawa na maandiko na neno la Mungu kaliongea kabisa, lakini sawa na maandiko, lakini kumbe wokovu haumo ndani ya moyo wako. Biblia inasema kwamba watu wangu uniheshimu bure, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Tengeneza moyo wako, huko ndo kunatoka chemchemi ya uzima. Siku zote Mungu anaangalia moyo wako. Ukianza enda ibadani, wewe una focus na mechi, una focus na marafiki zako kuliko focus na neno la Mungu, moyo wako uko mbali na Mungu. Ukiambiwa ukweli, wewe unaanza kusirika, unapanda, unapanda, moyo wako uko mbali na Mungu. Kiri makosa yako, umrudilie Mungu. Bwana atusaidie. Biblia inasema kwamba tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Watu wengi wako katika biashara vya mziki, biashara, mambo mengi sana, kwa sababu wanatafuta mafanikio kimaisha, wanatafuta hela, wanatafuta furaha, wanatafuta amani. Lakini ndani ya Yesu kuna amani, kuna raha ukimtegemea na kuhakikishia. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote Mungu atakupa. Kama ni raha unayoitafuta, Mungu atakupa hiyo raha. Kama unataka kurizika, Mungu atakurizisha. Bwana atusaidie tusiwe kama Mafarisayo. Leo hatutakawia hapa. Nataka tukague mambo mawili muhimu sana ambayo Wakristo tumeyapoteza ndani ya wokovu wetu. Hivyo tunaanza kuwa wanafiki hata kwa watu tunaowaambia ukweli. Tunaanza kuwa wanafiki hata kwa jamii inayotuangalilia. Bwana tusaidie. Jambo la kwanza ni sheria. Jambo la pili ni neema. Ni neema. Mungu alipoleta sheria kwa wana wa Israeli, alileta sheria ili wajue mwelekeo. Ina maana kupitia sheria wajue mapenzi ya Mungu. Aliwawekea sheria mara msikuli hiki, kuchunga utakatifu wao. Na ndio maana Mungu aliwawekea sheria wajue mwelekeo. Neema, neema, lakini walishindwa mara kwa mara, mpaka Mungu anasema hao watu ni wajinga kiasi gani, wapumbavu kiasi gani. Kila mara na waokoa na wawaletea waamuzi wakina Samsoni, wakina Daudi na wengine ili kuwaokoa na maovu yao, lakini bado wanarudilia kutumikia miungu mingine. Ilikuwa tu kila mara kiongozi akisha kufa wanarudilia miungu mingine. Bwana tusaidie. Sheria ilikuwa kwamba wajue mapenzi ya Mungu, wawe tofauti na mataifa. Wakristo ni wale ambao wako tofauti na wale wasio Wakristo. Ukiwa wewe ni mfuasi wa Kristo, kuwa tofauti na wale wasiokuwa wafuasi wa Kristo. Bwana tusaidie. Jina la Yesu lihimidiwe tena. Yesu alipokuja, na ndio maana anasema kwamba nalikuja kuitimiliza, si kuja kuitengua. Hapana, alikuja kuonyesha jinsi ya kutii sheria. Na ndio maana anasema kwamba kwa ugumu wa mioyo yenu, kwa habari za ndoa, kwa ugumu ya mioyo yenu. Na ndio maana Musa aliwaruhusu muwape wanawake wenu matalaka. Na ndio maana aliwaruhusu kwa ugumu wa mioyo yenu. Lakini Yesu akasema tangia mwanzo haikuwa hivyo. Ukioa huyo ndo wako wa milele. Ukishaachana naye umemfanya yeye kuwa mzinifu na wewe kuwa mzinifu. Mkikoseana msameane, ndo neno la Mungu linasema. Kwa hiyo Yesu alikuja yeye kama neema kutuonyesha jinsi ya kutii sheria. Alikuwa mwanadamu sawa na mawazo kama ya kwako, sawa na mapungufu kama ya kwako, lakini aliyashinda kwa sababu Mungu alikuwa ndani mwake, na ndio maana aliweza.
Tusiseme kwamba sisi ni wanadamu, ni wanadamu, ni wanadamu. Hapana, excuses hizo ni excuses hizo za wewe kutenda dhambi. Tumrudilie neema ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye alileta tupate kuelewa, alileta tupate kutambua mapenzi ya Mungu kupitia sheria na neema. Bwana atusaidie sana. Ukitembea katika sheria tu bila neema ya Mungu hautaweza, utajipoteza. Utaanza kia kufundisha watu wenye havipo, utaanza kia kufanya mambo ya ajabu ajabu kwa sababu hauna neema ya kuelewa labda maandiko, hauna neema ya kutambua kiuhakika sauti ya Mungu, hauna neema ya kuelewa mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo Wakristo wenzangu, tunahitaji kutii sheria za Mungu, tii amri 10 za Mungu. Agano la kale limeshapita. Nani kakuambia hivyo? Biblia inasema kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Msingi wa mitume na manabii. Unahitaji neema na unahitaji sheria. Ukikuwa na kimoja kati ya hivi viwili, umefeli. Umefeli. Ukiona umetii sheria, tafuta neema. Ukiona uko katika neema, tafuta kutii sheria za Mungu. Tufikie ule utimilifu ambao Bwana anautaka juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Cha msingi na cha muhimu sana ni Roho Mtakatifu juu ya maisha yetu. Yeye ndo anatufundisha sisi kukataa dhambi. Yeye ndo anatuwezesha kutambua hiki ni dhambi, hiki kingine ni dhambi. Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumtafute sana Roho Mtakatifu ili tuwe na uhakika na wokovu wetu. Anachokitaka shetani ni kwamba usiwe na uhakika na wokovu wako. Mwisho wa siku utumikie dhambi tena. Bwana tusaidie, na jina la Bwana lihimidiwe. Amina.